Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, baada ya Taifa Stars kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Zambia, anasema kutoka kuona tunafungwa mechi zote tatu mpaka kuona tulistahili kumfunga Zambia, bingwa wa AFCON 2022, kwangu ni progress kubwa. That's football for you. Mafanikio ni mchakato wa muda mrefu ambao huwezi kupima kwa mafanikio ya muda mfupi. Twende kidogo kidogo, tutatokea tu. Cha msingi hatujasimama. Kila msimu tukifuzu tunaongeza kitu kwenye kabati letu. Kuna kauli eti yule dalali ile mechi ya jana angeshinda. Kabla ya kushinda ilitakiwa kwanza apate hata shoot on target mechi dhidi ya Morocco. Binafsi siamini kama kuna kocha wa kigeni anaweza kutupa mafanikio zaidi ya hapa tulipo. Naamini hakuna anayetujua kuliko sisi wenyewe tunavyojijua. Hivyo majibu ya changamoto zetu ni sisi wenyewe. Ni challenge kwa makocha wetu wazawa kujiongezea ujuzi na maarifa zaidi, kujivika silaha zote kwa ajili ya mahitaji ya hii football ya mwaka 2024. Mwaka 2019 tulienda kucheza mechi ya mwisho dhidi ya Kenya kukamilisha ratiba tu. 2024 tunaenda kucheza mechi dhidi ya DR Congo tukiwa na nafasi ya kwenda hatua ya 16 bora. Noti hii hapa, sijui inakuwaje na sijawahi kuona mataifa makubwa yakifanya hivi. Baada ya wahamasishaji waliochaguliwa kuihamasisha Taifa Stars, Mwijaku na Baba Levo kuwa wakihamasisha wachezaji kwenda uwanjani. Mzee wa Jambia akasema pia, hivi umejaribu kuangalia mataifa makubwa ya football Afrika, huwa unaona huu shubwada? Hii inasaidia nini? Yaani tunapenda sana kufanya investment za uongo uongo. Wale wanaolaumiwa sana baada ya dakika 90 kwa maana ya wachezaji na coaches, ndo siri yenyewe ya mchezo ilipo. Huko ndo tunatakiwa kuwekeza sana, sio huu uongo uongo wetu wa hapa kwamba kuna uhamasishaji ambao utasaidia timu ya Taifa Stars kufanya vyema zaidi katika mashindano haya ya AFCON 2024. Period. Mzee wa Jambia yeye amepinga uhamasishaji ambao unafanywa na wahamasishaji walioteuliwa ama waliochaguliwa. Mwijaku na Baba Levo tunawafahamu kazi kubwa anayofanya kusupport timu ya Taifa Stars, kutoa hamasa mbalimbali kwa wachezaji, lakini pia kuwasapoti kwa namna yoyote ile, kwa namna nyingine, ili kuweza kufikia malengo Taifa Stars. Nini kifanyike?